Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa, Mama Samia Suluhu Hassan. Mtakumbuka hata mapema huko Juni pale Mlimani City, ilikuwa Juni?
Ndio, ilikuwa Juni.
Ilikuwa Juni pale Mlimani City, kitu cha kwanza alichoanza katika kuongea na makundi ya kijamii, aliongea na wazee. Siku hiyo aliongea nasaha za kuonyesha kwamba uzee na kuzeeka hakukwepeki, kila mtu anaelekea huko. Tunatakiwa kuwaenzi, tunatakiwa kuwatunza, tunatakiwa na sisi kujiandalia uzee mwema kwa kushiriki kuona maisha mnayoyaishi, hata kama sio ni makambini, hata kama ni majumbani, ili tuweze kuweka maandalizi mazuri, tukianza na kuwaenzi nyie ambao mmefikia umri huo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kwa ishara hiyo anawapenda, anafuatilia mambo mengi ya maendeleo ya wazee kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Wazee na uzee ni tunu, kama nilivyosema, haukwepeki. Hivyo kijana wa leo ni mzee wa kesho, hana budi kutumia fursa yake awapo kazini kufanya maandalizi ya wazee walioko hapa waishi vizuri, ili na yeye akifika huko, hata kama ni nyumbani kwake, ataishi vizuri. Lakini kubwa ni mzee popote alipo apate huduma na ustawi wa kijamii kama vile tu ambavyo angepata ambapo alikuwa kijana. Inategemea sana mchango wa wazee katika maendeleo na utulivu na mshikamano wa kitaifa. Hii ni kwa sababu wazee ni kisima cha hekima na hekima huongezeka kutokana na umri jinsi unavyokwenda. Hivyo basi, kwa sababu kuishi kwingi ni kuona mengi, nyinyi mnakuwa kama darubini na kama taa na kama tochi ya maendeleo ya taifa. Mnastahili kuenziwa na mchango wenu unastahili kutafutwa kwa udi na uvumba ili ulisaidie taifa hili. Rukwa na Njombe hawa ndio wanaotukwamisha. Salamu ziwafikie. Hayo mabaraza wayaunde, maana naamini kule watu wenye sifa wapo. Huenda tu katibu tawala wa mkoa hajapelekewa mezani hitaji hilo, au mkuu wa mkoa hajapelekewa mezani hitaji hilo. Tunawaomba ndugu zetu hawa wakamilishe kuunda mabaraza hayo ya wazee katika mikoa yao, ili kuelekea Oktoba 1 tuzindue baraza kubwa la kitaifa la wazee, ili tuunganishe mfumo mzima wa wazee kuanzia chini mpaka huko juu. Ajenda hii imelala siku nyingi, imefika wakati tuihitimishe. Mwanaisha. Hivyo basi, wizara inatoa wito kwa wazee na wananchi wote katika mikoa yote nchini Tanzania kujitokeza kwa wingi ili kuungana pamoja na kuadhimisha siku hii muhimu. Kutimiza azma ya kuimarisha huduma kwa wazee, serikali ipo katika hatua za mwisho za mapitio ya Sera ya Taifa ya Wazee ya mwaka 2003, ambapo masuala mbalimbali ikiwemo huduma za afya, matunzo, ulinzi na usalama, hifadhi ya jamii, maandalizi ya wananchi kuelekea maisha ya uzee na msaada wa kisaikolojia yamewekewa mikakati madhubuti ili kuhakikisha wazee wanapata huduma jumuishi na stahiki kwa ajili ya ustawi wa maendeleo yao. Kauli mbiu ya maadhimisho kwa mwaka huu inasema matumizi sahihi ya kidigitali kwa ustawi wa rika zote. Narudia tena, kauli mbiu yetu ni kuwa matumizi sahihi ya kidigitali kwa ustawi wa rika zote. Ujumbe huu umewekwa mahususi ili kusisitiza umuhimu wa kutoa nafasi kwa wazee kushiriki katika matumizi ya kidigitali ili kuweza kutatua changamoto mbalimbali na kufanya shughuli za ubunifu katika kujiletea maendeleo. Serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali katika kuboresha maisha ya wazee hapa nchini. Hatua ya kuboresha utoaji wa huduma kwa wazee ni moja ya vipaumbele vya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 mwaka 2025 na mpango wa maendeleo ya taifa. Miongozo hiyo imeainisha dhamira ya serikali katika kuboresha utoaji wa huduma kwa makundi maalum